So Tabita Go's vision is to lift up and to encourage and breathe hope into to women and children that are traumatized, and to remind them that there is hope in their lives, even though they've been through extreme challenges. So when I came to Uganda 7 years ago with another organization, I was so deeply touched by what I saw, what I heard. So I decided when this other organization closed that I couldn't leave this place. I needed to continue and try at least to do a difference. So decided to continue with trauma teaching. And I also early decided that we have to try to do something to create a sustainable job for these single moms in the settlement. So that's how it all started. It started with trauma classes, but also try to fundraise.
I have heard some of the stories of the ladies that are so touching, that are so heartbreaking. But the fact that they get to disclose these stories to a trauma therapist and they talk about it, you would see them later getting transformed, like lifting that burden off their heads and resting it aside. So that looks to me as a very powerful thing in the ministry that Tabita Go has been able to change someone else's life. Then on the side of the children, when the mother is fine, the child gets a better life.
So we have this project group in the settlement that we have been training. We have someone to watch the Tabita home, the guard there. But the challenge is always that we should have been closer, and also the fact that they are refugees and they can anytime be moved from the settlement to other places. So we have that all the time in the back of our heads, that to build something in a place where people move is a challenge.
One of the stories that really touched my heart was the story of Mamisa. There's a lady called Mamisa Alphonsine. She, with her husband, had 9 children. And one morning, the husband committed suicide and left her with 9 children. So when Tabita Go heard of the story of the husband passing on, he started to step in and comfort the lady and try to give her trauma sessions to heal her broken heart and all the terrifying stories that she had. And a few months, not a few months down the road, her life started changing. She stopped fearing. She came back into the community. Before she thought about committing suicide too, but then she changed and became a better person. And right now, you could see her with her 9 children, though they don't have a father, but they live harmoniously in the family.
Production, the 25 ladies have now soon finished learning to make sandals, but we want to continue and teach them more, teach them to make proper shoes and also other things, learn sewing, make different other items. So fundings to be some that someone supports financially, of course, and also join us, be a part of it, go with us to Uganda, meet the people to see that it is actually possible to make a change. It doesn't have to be hopeless, even if you are in a settlement that are forgotten by the world. It is possible to make a change for one and one, these places.
Nianze mwanzo tena. Oh, nashukuru sana kunipa neno. Huko Kongo mume wangu alikuwa mtu mwenye alikuwa na garaje ya kusaidia watu ya magari, lakini kila siku wakimpura pesa, walipompura hiyo pesa, inafika siku wanamwambia pesa yenye tuko tunakuomba au tupati yako. Wakikuja ingine siku, mume iko wapi? Nikasema haiko. Kama haiko yeye mwanaume leta pesa. Nikasema hakuna pesa. Wakanichukua, wakanigonga umu, meno yote kakatika, nikaanguka chini. Nilipokosa ufahamu, wakanichukua wakanipeleka kwa hospitali. Nikapata ufahamu niko kwa hospitali. Kurudi nyumbani hawakuachililia kukuja. Wakasema wakarudia wataua nyumba mzima. Ndipo nikaamua kukuja huko Uganda, na hiyo magonjwa ikiendelea. Na huko Kongo nilikuwa nikisaidiwa na watu ya Hela Afrika, wanasaidia wamama wa violence. Kufika huko Uganda wakanisaidia, wakanisukuma kwa Mulago. Kufika huko kwa hospitali Mulago, ndio po wakasaidia, wakakata hiyo mashware yenye iliharibika, wakanunua chuma pake Nairobi, wakaweka ndani kipande meno, kipande chuma. Na huko kwa hospitali walinambia hiyo chuma inaomba imalize miaka 7. Sasa inamaliza miaka 10, nasumbuka na maumivu, hakuna msaada ya kunisaidia. Wananipeleka kwa hospitali, wananirudisha nyumbani. Mwanaume ndio alikuwa akisaidia kwa hiyo pesa ya kununua dawa ya kutulia hiyo maumivu. Sasa naye kwa kutafuta pesa ya kulisha watoto na ya kununua dawa ikamshinda. Wakaamua kusema maisha inaniishia, nijiue, niishe kwa dunia. Kongo sina usalama hapa, nasumbuka na wagonjwa na watoto njaa, hakuna kazi. Akajimaliza yeye mwenyewe. Ndipo nilikuwa nikasumbuka na watoto, nikibaki nyumbani, hakuna, sina kwenye nitakimbia, hakuna wa kunisaidia, hakuna ndugu yoyote. Lakini mtoto mwenye alikuwa ananisaidia naye kusema aende atafutishe, naye wakamchukua wakamkamata kwa nguvu. Sasa naye akiogopa kwaenda kwa pori kutafuta. Mimi ninaishi sasa hapa, nikibaki nyumbani, nyumbani ndipo Tabita ikanisaidia, ikanilogota. Ikanambia toka kwa nyumba na wewe utakuja kufia ndani ya nyumba. Wakanichukua wakanipeleka huko kwa kikundi cha Tabita, nikashukuru sana. Na ndipo nilianza zoeana na watu. Nilikuwa nikikuwa mimi peke yangu ninabaki nalia tu. Nikapiga chakula, napigako mboga ya aina kaunga ya kupeako watoto. Pesa hakuna. Kwa mwezi wa kupeako mtwaro moja, mtoto atakula kwa mwezi mtwaro moja. Nitanunua nini? Napiga dodo wanakuli yako yo peke yake. Nikashukuru sana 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 kwa Tabita kwa kunilogota, na sasa inaniendelesha kwa kazi ya mikono. Nashukuru sana sana kwa siku zinakuja, na mimi ndakuwa kama wengine, nitakuwa najisaidia nipate gisi ya kununua hata dawa ya kutulia hii maumivu. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na kuwabariki.
Waongezee maisha marefu. Nashukuru sana sana kwa mchango wenu.